Niko sure, I'm sure umesikia hii statement many many times because nimeisikia many times ati wasee wenye wamesota ndio huwanga wana strive ku satisfy them in bed. Hawa wasee wengine wako na pesa ni one minute man na it doesn't bother them kama dem umepiga dakika ngapi ama raundi ngapi. Hii ni story ya wasee wako broke, na hiyo statement mostly hukuja kwa from the people wenye wako broke. Yeah, I've never had a rich man, or rather a wealthy man kusema hivyo, but yeah, it's something worth looking at kama uko na time, that is. So there is recent reports nilisikia one of the, okay, it's known in public that most, not most, you can count 1 to 5 of some politicians in Kenya wamededi out of side effects za zile dawa zenye zinaongeza stamina, aka Viagra. And one of the latest nilisikia ni bado mapambano, and I was like, no, this guy, he died maybe 3 or 4 years ago. I don't remember what was the cause they said, but apparently bado mapambano side effects za hiyo nini zinaweza kuwa zilimdedisha, unajua. So it got me thinking, hii story ya kusema 1 minute man ama 3 seconds ama is it really true ama inakwanga a way ya ku glorify poverty? Unajua yote wamesota wanapendanga kusema like, hey, ukiwa na pesa hata unanga usingizi, unakwanga na, yani they want to feel better, wanataka kufeel better in poverty. So maybe those one of the many ways wase wamesota wame come out kusema. But for me, what I feel is like stories za kuenda round mingi ama kusatisfy dem ama kulast longer, I feel like it's a masculine ego. It has nothing to do with money. Hata kama uko na do unataka uperform, hata kama uko na do you still want, unataka kusema mimi ni ndume. That's why rich people enye tunajua, famous politicians, kuna senator fulani tunajua alided out of side effects za hii stuff, na kuna wengi hatujui probably wamezichapa hizo ma Viagra wakadedi, na ni wase wako na pesa mingi. So what is, mbona wako interested kuenda more than, mbona wako interested kuwa na stamina if at all it doesn't matter ukiwa na pesa? You get, this is where it is confusing. But I must agree, kama umesota na uko na a lot of time, lazima uperform. Of course huwezi kuwa compared na mse mwenye anaamka ako na tight schedule, yani mse anaamka akimbie ofisi, maybe ni businessman akimbie hapa na pale, by the time anarudi jioni, na unapata most of these people they are not very active. One or two wanaendanga mazoezi ama wanaenda wanacheza golf ama wana take walks, but most of them they are not active, to be honest. So and stories za sexuality na activity kuna vile zina connect. If you are not active physically, maybe unafanya mazoezi, na sex is one of the ways ya kufanya mazoezi. So it means kama huwezi perform, kama huwezi, if you cannot even sprint around, it's, kwa bed pia utakuwa weak. And that you don't have to be a doctor ama a medically qualified person to know that. Kama your heart rate iko dominant, iko docile, imetulia tu, hakuna siku umeshtua roho yako na any physical activity, you uende upige hizo madawa, sasa unataka kuishtua kwa bed, hey, ita give up on you man. Uta end up kwa kuingia kwa statistics. So sijafika hiyo end ya kushika do mob kabisa, but I know hata nikiwa na do mob in me, I feel me as a man, it doesn't matter kama niko na millions ama billions, I still want to do the thing man, na lazima niwakilishe mapambano, lazima ikue, eh? Hata kama niko na pesa inatoshana aje, nikiwa hapo lazima nifanye mambo kama vile nimesota ama niko na pesa. You get my point? So those people, especially the broke people, the broke guys who say like, ah, hii story ya kusatisfy mademu inakuanga story ya wase wamesota, the moment uko na pesa Haujali kama ni 3 seconds. I take it with a pinch of salt, unajua, because I don't feel like kuna amount of money naweza fika niseme sasa mimi ni wa 3 minutes. And that is for me, that is the reason us wako na pesa, even the politician wenye tunajua in public wenye wame dead out of hizo side effects za hizo dawa, they end up kujiboost because it's in us, it's a man's ego to last long, yani kufanya mambo, kuperform. It's nothing, it has nothing to do with money. But of course, like I said, watu wenye wako na domob ama the politicians, they are maybe probably so busy and less, very less active physically. Wanaenda asubuhi, ameingia kwa gari V8, ameendeshwa, hata sometimes wengi hawaendeshi hata gari, amedriviwa hivyo all the way to the office morning, ako ndani ya ofisi nini nini, kuandika kama ni hizo ma reports nini, kazi za politician. Lunch time adishi adishi food mob, snacks hapa na pale, jioni arudi home, aende atulie kejani ama aende kwa joint fulani ya watch whatever sport anapenda kwa TV with other guys. Very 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 quiet life. And the more quiet huko, the less active. Na if you are less active, inamaanisha huwezi perform. So what do you do? Ukipata kidoshodosho, you unamwambia ni pita hapo kwa pharmacy uniletee zile tule kakitu, unakata nusu, unapiga. Yeah, and roho yako inashtuka, inakushtua, na familia yako pia inashtuka vile umepotea, kwa vile ume lose life yako in a very compromising situation. So yeah, this narrative, I feel like it should stop, ama it should come up, it should come out from the rich people. Nikisikia the wealthy people wakiongea hivyo, maybe for me it makes sense, but as long as ni watu wamesota wanasema ati rich people don't last long in bed, they might, yes, I mean, inaweza kuwa ni ukweli, but it's not their wish, it's because of their actual physical activity. Vile unapata, yeah, like I said, they are very, most of them, some of them work out of course, but most of them, they are very inactive physically. So for sure that can affect your sexual life, but not as per their wish. Hakuna mtu anachapa 3 seconds alafu anasema, "Yeah, I'm a rich guy, 3 seconds is good." Nah man, mapambano lazima izidi hata pesa ikizidi. Ama ni aje?